Ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Oh, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe.
Ukisema ukiunganisha mchanga, cement na maji na mawe, utajenga ukuta ama utajenga nyumba. Na ukiunganisha chuma hapa, ulete chuma ya inchi, ulete vitu zingine hapo, mabati na nini, kuna uwezekano ukiunganisha utajipata na kitu kinaitwa gari. Wakati umeunganisha vitu, kuna matokeo baadaye. Na watu wengine kile kinafanya Mungu aongee mambo ya connection. Watu wengine Mungu anawaunganisha kwa sababu pale mwisho kuna kile Mungu anataka ukue. Wakati Mungu anataka kukuunganisha na mambo fulani, na wakati Mungu anasema lazima akudisconnect na mambo mengine katika maisha yako, anajua marafiki wengine, anajua mambo mengine, ukiendelea kuunganishwa nayo kuna vile mwisho utapoteza. Na Biblia inasema ya kwamba wale wameunganishwa na Kristo Yesu hakuna hukumu tena kwao. Mambo ya kale yamepita na mambo mapya yanafanyika. Mchana wa siku ya leo natangaza kuunganishwa na Mungu katika maisha yetu, katika ndoa zetu, katika kazi ya mikono yetu. Pokeeni kuunganishwa na Mungu, pokeeni kuunganishwa leo. Jehova akuunganishe na watu waliobeba baraka yako, watu ambao watafanya ukanyage hatua maishani, na Mungu tena akudisconnect na kila kitu ambacho hakifai. Kuna mtu aliniambia Sunday after kuhubiri, I think it was on Monday, ya kwamba kuna ugonjwa umeingia. Nikamwambia si kuingia umeingia. Wewe kuna kitu kimeshika wewe na ugonjwa kikakuunganisha. Na nikamwambia omba maombi haya, ambia Mungu akudisconnect na magonjwa kwa mwili wako. Kwa sababu ukiona magonjwa yanajishikilia inamaanisha basi kuna kile kimefanya ikapata access. Na hakuna kitu kimekuwa kinasumbua watu kama wakati shetani amepata access, amejiunganisha. Kuna kuunganishwa na kuna kujiunganisha. Watu wengi sana wamejiunganisha na mambo ambayo yanawaletea shida. Tuko na generation ya watoto, unampita akienda duka, akirudi ameolewa, kwa sababu hata hawajali, hawajui destiny, hawajui chochote. Wanajiunganisha kila siku, wanajiunganisha na wanaume wa kila aina, wa kila tabaka. Nani ataambia watu kuunganika kwingine kutaletea mtu hasara? Mimi nakataa kuunganishwa na mambo yote hayafai. Ninatangaza kutounganishwa na kila maroho na mapepo. Ninakataa kuunganishwa na mambo ambayo Mungu anayachukia. Kitabu cha Job chapter number 41. Let me read verse number 17. Biblia inasema hivi: they are joined fast to one another. They cling together and cannot be parted. Wacha nianzie na hawa watu ambao Biblia inaongea kuwahusu. Wakati Job alipoteza kila kitu katika maisha yake, wakati mali yake yote iliisha, Mungu hakuleta baraka kutoka mbinguni. Mungu hakuletea Job utajiri akauleta na gunia kwake, hapana. Lakini Biblia inasema ya kwamba marafiki wa Ayubu waliokuwa saa zingine wanamwambia tukane Mungu, katikati ya wale marafiki kuna wengine walimletea dhahabu, wengine wakamletea pesa, wengine wakamletea ng'ombe, wengine wakamletea mbuzi, na Job akawa amebarikiwa mara mbili kwa sababu ya connection katikati yake na Mungu na katikati yake na marafiki. Kuna watu ukijiunganisha na wao maisha yako yataanza mabadiliko. Na sio kuna watu, kila mtu atakayekuja katika maisha yako lazima mabadiliko yataonekana. Na ndio kuna mtu alisema, mimi hata haistahili uniambie wewe ni nani. Anasema hivi ya kwamba nionyeshe marafiki wako na nitakuambia wewe ni nani. Kwa sababu maisha ya mwanadamu Akiwa na urafiki na watu, anaanza kuunganishwa na baraka ama anaunganishwa na maana na uadui. Nimetangaza mchana wa siku ya leo ya kwamba nitakuwa na urafiki na Mungu kama vile Ayubu alifanya. Biblia inasema Ayubu alikuwa rafiki ya Mungu. Kuna watu wanaishi lakini Mungu sio their best friend. Kuna watu wanakuja church wanasema wameokoka, lakini Mungu sio rafiki wao wa karibu. Na wakati mtu hajaunganika vizuri, hajaunganishwa na Mungu vizuri, anajipatanga anaishi maisha kama ya mnyama. Wanyama hawajali kama kuna Mungu, lakini mwanadamu aidha atapenda Mungu, atapenda mahali pengine. Job alifanyika mrafiki wa Mungu na alijiunganisha na Mungu vizuri. Na kuna watu, hiyo sio hizi masaa ya watu kukaa pande hii na pande ile, ni wakati wa kutangaza msimamo. Umwambie Mungu, nimefika mahali ninadeclare msimamo wangu, nimejiunganisha na wewe, nimejiunganisha sawasawa. Kama haujaunganika mchana wa siku ya leo, ninakuombea kuunganishwa, ninakuombea divine connection. Mungu akuunganishe kiroho, Mungu akuunganishe na watu watakaoishi sana, Mungu akuunganishe na baraka za maisha yako. Pokea kuunganishwa, pokea kuunganishwa katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa nini watu wanasalimia watu wako na magonjwa na hawagonjeki? Ni kwa nini watu wanaposhikwa na polisi anakuambiaga subiri hapo, kuna mahali atapiga simu? Wakati dunia hii mtu ako na vitu tunaitaka connections, huyo mtu akishangwa hata kwa barabara, saa zingine utakuta yeye ndiye amevunja sheria, lakini anakuambia atapigia mkubwa simu kwa sababu ako na connection. I wish Mungu atatubariki kanisa la Mungu, tufike pahali pa kujielewa, tufike pahali pa kujua ya kwamba kuna mashida mengine yatatokea kwa sababu ya connection yetu na Mungu. Tunaambia pepo, subiri, wacha nipige simu kwa mkubwa wa maisha yangu. Mungu atakuwa rafiki yangu. Mapepo yanapokuja, mashida yanapokuja, marafiki yangu nitampigia simu. Kitabu cha Jeremiah chapter number 33 verse 3 kinasema, niitieni na mimi nitawaitika. Jehova amedecide ya kwamba hakuna siku mtoto wake atamuita akose kumuitika. Kama uko na connection na Mungu, ukimuita atakuitika. So kuna mambo mengine yanakujanga, Mungu ana expect simu zenu, Mungu ana expect mtamuongelesha kwa sababu ya ushirika wako na Mungu. Kwa nini watu wengine wanaomba na hawajibiwi haraka? Na kwa nini watu wengine wanaomba na wanajibiwa haraka? Kwa mfano tuseme ya kwamba umetokea kwa barabara, umekuta your best friend amesahau na fare nyumbani, na ukuta kuna mtu mwingine ambaye haumjui, haujawahi kumuona, na wote wanalia wamesahau na fare. Wewe utalipia nani? Utalipia your best friend, kwa sababu huyo ndiye unajua. Mtu ambaye haujui utaachana na yeye. Hata kuna roho ingine itakwambia labda anajifanya, lakini rafiki yako utamuelewa. Hivyo ndivyo Mungu anasema ya kwamba tukiwa na urafiki na yeye, wakati tumeunganishwa na Mungu, hakuna siku atakuacha kwa mataa, hakuna siku atasahau na wewe, hakuna siku vita itatokea Mungu akuache. Mungu atapiganaga kwa ajili yako kwa sababu umeunganishwa vizuri na yeye. So kama hauna connection na Mungu, then uko na shida, kwa sababu maisha yako haina mtetezi. Na ndio Daudi, mtu anaitwa Job, alifika pahali wakati kila mtu amegeuka, akawaambia hata kama mmeenda, mtetezi wangu yungali hai. Bibi yake anamwambia Job, si utukane Mungu ukufe. Job akamwambia, wewe umeongea kama mwanamke mpumbavu. Kama kutukana Mungu uhai wangu utakuwa disconnected, then nikimsifu Mungu uhai wangu utaendelea kuwa connected. Na akamwambia sitafanya hivyo, nitaendelea kumtumainia Mungu hata kama mwili wangu unaendelea kudhoofika, hata kama macho yangu yanaona tu shida, nitaendelea kufuata ushirika na connection yangu na Mungu. Wakati Job amesimama, wakati kila mtu anakuja Ukiwa mara mbili, kuna watu kwa sababu ya connection ambayo mko nayo na Jehova, very soon and very soon watu watatoa ushuhuda na watasema Mungu amekubariki hata kuliko vile alikubariki mbele. Pokeeni neema ya kumtumainia Bwana na ya kumngojea Jehova, kwa sababu yeye ndiye jana, leo na milele, habadilikangi. Wakati marafiki wako wanabadilika, Mungu habadiliki. So unganika vizuri na Mungu, jiunganishe vizuri na Mungu. Job hakukufa kwa sababu ya kutukana Mungu, alifanya relationship yake na Mungu ikawa sawa. Na siku kama hizi tulizoko ndani yake, sio ya kwamba Mungu hana matarajio na kanisa, bado Mungu ako na matarajio makuu sana na kanisa, lakini kuna shida, kwa sababu Mungu anatafuta watu ambao wamejiunganisha na yeye. Mungu hata kutumia kama haujakuwa connected na yeye. Ndio Biblia inasema ya kwamba wale wote waliomkubali aliwapatia uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kuna kuwaka na watu wa Mungu na kuna kuwaka na wana wa Mungu. Tofauti na kuwaka relationship. How connected are you? Watu wengi sana hawajakuwa connected. Watu wengi sana wamepoteza baraka za Mungu kwa sababu siku hizi mtu anajiunganisha siku 5 alafu anajidisconnect siku fulani. Haya mataa yanawaka huku, hizi lights zenye mnaona huku zote ziko vile zilivyo kwa sababu ya connection. Connection ikikuwa withdrawn, hapa kutajaa giza. Maisha ya watu wengi yamejawa na giza kwa sababu ya disconnection. Mungu anapokutazama anaona ulijiwithdraw kwake, anasema na wewe kaa, ngojea tu hapo, giza itajaa kila mahali. Watu walimkataa Yesu, watu waliweka Yesu kwa msalaba na wakasema for sure hatumuhitaji, tunataka kuwa disconnected kabisa na yeye. Herode akawauliza, hapa kuna watu wawili, Yesu na kuna mwizi, mngelipenda nani? Wakamwambia tunataka Baraba, wacha tukue connected na wizi. Akawaambia mimi sitakubaliana na nyinyi. Akachukua maji akaoga, akawaambia hiyo kitu itawarudia, mimi si yuko hapo. Connection, disconnection imefanya watu wengi sana waone giza. Walimsulubisha Yesu saa 9 ya mchana, dunia yote ilijaa giza. Wakati mtu hana connection, sana sana dunia yake inakuwaga kwa giza. Wacha hata tusiongee mambo spiritual, mambo physical. Kama hauna mtu wa kukuunganisha na uko na certificate kwa nyumba, kama hauna mtu wa kukupeleka akuonyeshe jinsi na umesoma sana, utaendelea kukaa na certificate kwa nyumba. Lakini ile siku kutatokea mtu akutoe kwenyu, akuunganishe na watu ambao wanaajiri wengine, utaanza kuona pesa. Kuna connection ukipata leo, maisha yako yataanza kubadilika. Na kuna mtu hayuko kazi, maisha yake yako miserable, kwa sababu watu wengine wameunganishwa, wanalipagwa end month, yeye hajaunganishwa. Na ndio Mungu anasema ya kwamba mchana wa siku ya leo angelipenda kuunganisha watoto wake. Kama unanisikia na unaamini, nasema pokea kuunganishwa. Hautateseka milele. Jehova anakuunganisha. Hautateseka milele. Jehova anakuunganisha. Pokea kuunganika kiroho, pokea kuunganishwa kimwili na watu ambao wamebeba baraka yako. Otherwise, watu wanafanya kazi ya ndovu lakini hawasaidiki. Na kuna mtu afanye hiyo kazi na analipagwa sana. Umewahi kuona fundi? Sio fundi. Kuna yule mtu anasimamiaga mjengo, tunamuitaga foreman. Foreman kile kinafanyaga akuwe na kazi rahisi kwake na analipwa pesa nyingi. Foreman ndiye analipagwa pesa nyingi kuliko fundi. Naye fundi analipagwa pesa nyingi kuliko mtu wa mkono. Juu inategemea umekuwa connected area gani. Tuko Kenya na kuna mahali hakunaga network kwa sababu hakujaunganishwa. Watu wa huko wako nyuma sana. Wakati watoto wengine wanasoma online, watoto wao wanangojaga mpaka siku shule itafunguliwa waione na macho. Wakati uko connected, unakuwaga na advantages. Kuna mambo una manage kufanya ambayo watu wengine hawawezi wakafanya.
Mtu ambaye amekosa connection ni the same na kusema ni kama mtu amelaaniwa, ni kama mtu atatoka dunia hii bila mali yake, ni kama mtu atatoka dunia hii pasipo kujijua. Mtu anajijuaga kwa sababu ya watu ambao wanatembea na wao. Hey. Job hakuletewa baraka na Mungu. Job aliletewa mali na watu. Na hii ni kitu ninarudiaga mara nyingi. Pesa yenye unahitaji haiko mbinguni, iko na watu huku wanasumbuka nayo. Sababu yenye hawajakupatia ni juu hakuna connection. Kuna kamera zinafanya kazi huku na mataa nyingi sana. Kuna vitu nyingi sana zinafanyika saa hii. Wakati sikuwa na ubiri online hazikuwa zimepatikana, lakini wakati nilijiunganisha na kitu kinaitwa mitandao, watu wamenunua kila aina ya vitu kwa sababu kuna connection. Kama connection inaweza ikafanya hii mambo yote kutendeka, Mungu niunganisha na watu ambao wanastahili kuwa katika maisha yangu, kwa sababu nisipowapata nitaishi bila baraka. Sana sana Mungu hakuleteagi baraka direct. Mungu hanaga muujiza wa direct, na miujiza ya papo papo hapo hapo haikuwagi nyingi. Miujiza mingi sana inakuwaga result za connection. Mungu ameongea neno hapa, wenye ukoma wanne inabidi watoke hapo waende mpaka mahali chakula kiko, watoke huko wakuje waabirie hawa chakula, watu waseme tumemuona Mungu. Wanasemaje wamemuona Mungu na wenye ukoma wameleta chakula? Unaweza ukasema umemuona Mungu, umeona baraka yako juu baraka yako mwenye ameileta sio yeye ako na haja kama kile uliitiza Mungu. Elisha aliambia watu hakutanyesha kwa muda wa miaka 3.5, hakunyeshi, akadisconnect mvua na akaenda zake. Lakini Biblia inasema ya kwamba mahali alikuwa anakula sio yeye alikuwa anakula anapika nyama, hata sio yeye alikuwa anachota maji. Kuna kunguru Mungu alikuwa anatuma, na ilikuwa ina time masaa ya lunch. Kwa mfalme kulikuwa na chakula. Mfalme tu wakati amechoma nyama, kunguru anakuja ana hijack, anaibeba na miguu na anakuja analeta kwa Elijah. Mungu anaweza kukuconnect hivi. Sio lazima mambo fulani na watu fulani wahusike ndio maisha yako ibadilike. Lakini wakati Mungu anakuunganisha, Mungu anaweza kukuunganisha na chochote, mradi tu baraka yako itafika. Watu wengi wamekosa kujua connection ya Mungu juu ya roho ya madharau. Na mkubali niwafundishe leo. Roho ya madharau imekuwa na watu wengi sana, wanadharau kile kinaleta ujumbe. Na waambiaga ujumbe hakuwaki na maana kama ujumbe. Mtu wa nduthi anapatiwa kwa cheki, cheki iko na milioni 1 ndani, cheki. Anatumwa na mtu anaambiwa nipelekee hii bahasha na hapa mahali fulani, analipwa 50 bob na amebeba milioni 1. Wakati utaangalia transportation ya baraka unaweza kosa kuelewa connection. Lakini kama haja yako ni majibu, wewe usijali Mungu atatumia njia gani, Mungu ataleta kile aliahidi kitakuja. So kile kitaleta ujumbe, wachana nacho. Wewe amini ujumbe, kwa sababu ujumbe ndio uko na maana. Hiyo ndio connection. Kuna wakati tulikuwa tunauza mishipi na ndugu mmoja akiwa hajauza, kulitokea kijana kehe kikakuja. Kimu anaweza kukumbuka hii vizuri sana. Kikamwambia, unauzaje mshipi? Mwenye aliulizwa akajibu juu anaona ni kehe na anakidharau, akakiambia 300 akiwa amekasirika. Kehe kikamuuliza, hauwezi ukaniuzia 250? Na saa hiyo anasema hata kama ni 90 anaweza akauza, lakini anadharau kile kimetumwa kuleta baraka. Kehe kikasema 250 utachukua ama hautachukua? Akasema ni sawa. Ikasema nifungie hii, na kikatoa pesa. Unaweza ukadharau kile kitakusaidia. Connection ni mbaya sana wakati imekosekana maishani mwa mtu. So Biblia inasema what God has joined together let no man put asunder. Kile Mungu ameunganisha. Watu wengi sana wanafikiri ni kwa sababu ya bibi harusi, lakini umjue kile kitakutendekea maishani mwako ni kile shiro Mungu amekuunganisha nacho. Na kama kile Mungu amekuunganisha nacho sio kile kitakutendekea, utakaa maisha ya kuregret for the rest of your life. Kama ile kazi unafanya sio kuunganishwa na Mungu, Ujue utakuwa unapata pesa zinakuharibikia kwa sababu sio connection ya Mungu. Watu wengine maisha yao kwa sababu ya kucheza na wahubiri, kwa sababu ya kucheza na mafuta, connection yao inashindaga ikizunguka, inasema try to reconnect, try to reconnect, try to reconnect. Hakuna siku atawahi kupata kitu. Wale watu wako online saa hii wanasikia vile mnasikia mkiwa hapa, na wanasikia hivyo kwa sababu data connection ziko on. Zikiwekwa off, hakuna tena kusikia hii mahubiri. Kuna watu wao wenyewe ndio wamejidisconnect. Kuna kijana anaitwa Gehazi, alienda akachukua sadaka ambazo hafai kuchukua. Disconnection ya kwanza inakujaga wakati mtu amefanya kitu ambayo hafai kufanya. Na niko na swali, mnataka kuniambia kila kitu mnafanya ni mapenzi ya Mungu katika maisha yenu? Mnataka kuniambia kila kitu mnatenda ni mapenzi ya Mungu katika maisha yenu? Gehazi alichukua mali ambayo hakukuwa akule na akakula. Ni watu wangapi wanakulaga sehemu ya kumi na wanakuja kanisani wako comfortable, wanaenda katika kingdom ya Mungu kana kwamba hakuna kitu wamefanya, na hawajui hata kama tutatangazwa mara 100 hapa haitawahi kuwatendekea. Kwa nini? Wamesimama wakafanya kile kina disconnect watu. Wakati Mungu anasema fanyeni hivi, nitafanya hivi. What do you expect? Wakati kumeambiwa weka data connection on ndio uweze kuenjoy services, uweze kuona YouTube, uweze kuona hii, uende Facebook, uende WhatsApp. Wewe ile siku ambayo ulikuwa disconnected, wakati uko offline, unaendaga WhatsApp, unaendaga Facebook, na wakati unachukua vitu zenye haufai kuchukua na unakusikia uko comfortable, unajuaga unajidisconnect mwenyewe na mambo ya spiritual. Alafu unakuta umekuja unamwambia Jehova, nataka kazi ingine, nataka mtoto mwingine, nataka baraka ingine. Anakuuliza iko wapi connection? Ndio Bible inasema wahubiri, usikimbilie kuwekelea watu mikono, otherwise utashare dhambi zao. Unaona hawa dada hawa, msikuwe haraka sana kushikana mikono muombe. Kuna watu wengine mnaombea na Mungu anasema hawana connection. Hata ukishinda hapo hawana. Na connection ikiondoka imeondoka. Labda mtu atafuta credit anunue bundles, connection itarudi. Kuna siku tumejaribu kuhubiri, ni jana, hata sio siku, ni jana tulijaribu kuhubiri hapa mchana, connection inaleta shida. Unakuwa picha zinaonekana lakini sound haisikiki, kwa sababu kuna mahali pamoja connection imepotea. Watu wengine wamebaki picha peke yake, wanaonekana huku, lakini kile cha muhimu ni sauti ilishaenda. Nakataa kuishi maisha ambayo niko disconnected kwa jina la Yesu. Mimi sitakaa kwa Mungu nikiwa disconnected. Unajua mtu ambaye anakaa kwa Mungu kama ni kawaida, hiyo mazoea iko hapa, hiyo mazoea iko hapa kanisani. Watu wamemzoea Mungu kabisa, hawajali. Lakini Yesu anasema mfanye vile mtafanya, lakini mjue mimi ndiye njia, hakuna njia ingine. Mimi ndiye njia, na nitawangoja mbinguni kwa gate, na mimi ndiye gate. Kienda kuingia na kuuliza unaenda wapi? Unaenda wapi? Namwambia nilikuwa nimeokoka, nilikuwa nafukuza mapepo. Anakuambia we, enda sikujui. Hebu toka hapo na uende kabisa. Anauliza kwa nini? Na nilikuwa nimeokoka, nilikuwa mpaka nafukuza mapepo. Anamwambia connection yangu na mimi hakuna. Hakuna kitu kibaya kama hii generation tuko nayo, wanashinda kwa TV, wanashinda kwa simu, hawajui, hawafikirii ya kwamba kuna kitu kinaitwa eternity. Hawaendagi, hawajui safari ya mbinguni, lakini wako church, wamegrow, wamekuwa wamama, wameolewa, wako na watoto, lakini ukimuuliza mambo ya mbinguni hawezi akakuelezea. Huyo mtu anakuambia ile disconnection ako nayo kubwa, maisha yake hajua kinaelekea wapi. Alipoteza network kitambo, lakini picha tunaziona. Juu ulipiga picha unaweza ukaingia kwa simu hata ikiwa haina network na uview uone hapa ni 2012, hapa ni last year, hapa ni last month, utaanza kukumbukaga. Na ndio kuna watu wamebaki na tulikuwa tunaomba, tulikuwa tunasifu, tulikuwa tunafanya. Anakuambia nili backslide. Aya, Nikikuja hapa nikuambie jana nilikula na naamini nitakula, sina kuambia asubuhi ya leo sijapatana na kitu, lakini nikiongea mambo ya food nisahau na breakfast, mtashindwa kwani sikula asubuhi. Ukiwahi kusikia Mkristo anakupatia historia, na ndio kuna watu kwa Bible, watu kama Gideon walimwambia Mungu, hapana, tumechoka na kusikiaga vile mababa zetu walifanya, tunataka utende. Erohia matuko maitu mahane ta makiambĩrĩria, kwa sababu kile ulikuwa unafanya miaka hizo unaweza ukafanya hata leo. Ile connection walikuwa nayo hata sisi tunaitaka, lakini tuko na watu hawajali chochote, hawajiunganishi kwa vyovyote, wako okay, either kuna roho kanisani ama hakuna, they don't care. Utashangaa sana nikipora watu simu hapa, utakuta zile nyimbo za tenzi wamejaza kwa simu zao. Utashangaa sana zile picha tutaanza kutoa na zile video ziko hapo, na wanakuja kanisani nazo, na saa hii anasema ako sawa, na Bible hawezi akabeba, kwa sababu watu wanajidanganya, wanaenda mbinguni na hakuna mbinguni watu wanaenda. Ninakataa kukaa maisha ambayo nitakuwa disconnected. Najua injili ambayo nahubiri ni ile watu wengi hawawezi taka kusikia, but Mungu amenibadilisha, na hii ndio gospel ambayo itahubiriwa. Aidha nitahubiria watu wangapi? Lazima utakatifu utakuwa, lazima watu wakae vile Mungu anasema, la si hivyo endelea kuenjoy ibada, utaenjoy, but I'm very sure mbinguni utaionea view sasa kama itakuwepo. Hey, atina nikaona vitabu zimetolewa na kukatolewa kitabu kingine kimeandikwa majina. Wacha niwaambie wapendwa, sio kila jina tunaitanaka hapa kanisani ya wapendwa inakuwaga imeandikwa kwa kitabu cha uzima wa milele. John anasema nilionyeshwa vitabu viwili. Kitabu cha kwanza kimeandikwa matendo. Matendo ni baadhi ya mambo na waambia mnafanya. Unaweza ukaspend your whole day na jina Mungu likitajwa, ukipata mhubiri kwa TV unachange hiyo channel, kwa sababu ni kile kitu hautaki kusikia, ni ile kitu ya mwisho katika maisha yako. But on the other hand, wewe ni a Christian 100%, lakini kukiwekwa nyimbo za akina Binti Kiziwi sijui na zingine gani, huyo mtu anaweza shida hapa, hata anaweka maheli na shida tu ndani ya spirit. Ukimwambia ingia kwa spirit ya Mungu hajui, ukimwambia ingia kwa spirit ya nyimbo ataisikia na ataingia na afunge macho. Kumbe watu sio kutojua Mungu hawajui, lakini kuna kitu kiko ndani yetu kinapigana na Mungu, na ndio mnaona watu wamezoea Mungu, watu wameanza kuzoea Mungu. Biblia inasema mtakapoona kile kitakatifu, kile kichafu kimesimama mahali patakatifu, mjue ni kubaya. Sasa naona mtu anatoka anatuambia hana kichwa mzuri. The following day ile nyimbo zinatoka ati sasa ni kuabudu, tunaabudu pamoja. Let me tell you the truth. Biblia inasema hakuna siku kisima kichafu kitatoa maji masafi, mpaka labda hiyo maji itolewe yote kuwekwe maji safi. Hata kama uko na fame gani, kuna nyimbo za watu sitaimba, na wimbo kwa sababu inatajwa jina Mungu sio kumaanisha umeunganishwa na Mungu. Na kwa sababu nyinyi hamjui, watu wako kwa biashara zao, wanaona wakiimba nyimbo hii na waimbe hii, wanashika pande zote mbili. Nyinyi mnafurahi sana, Wambui ameimba nyimbo ya dansi na ya praise, ashindwe sana shetani. Watu wamekuwa disconnected. Mungu anaangalia watu, anasema hakuna mahali wanaenda, hakuna mahali wanaenda. Watu wamejidisconnect na Mungu. Angalia mpaka government kufungua mkahawa hakuna komiti, kusema matatu sibebe hakuna komiti, lakini kanisa kuweka kiti moja hapa, hiyo ingine hapa, na watu waoge mikono, iko na komiti, na hiyo komiti mpaka saa hii haijaelewana. Sio komiti haielewani, ni wale wako kwa uongozi wako against the Church of Jesus Christ. Lakini wacheni waambie, kanisa linaandaliwa, kanisa la Yesu linakuja. Mtakuwa mnaorota pasta hivi, una point pasta, unakufa. Wacha kuongea mambo yake. Kuna wahubiri utataja majina yao na uchafu, Na utaondoka. Walikuja kuleta sadaka kwa hii madhabahu. Biblia inasema wakati Anania alitoa sadaka pamoja na mke wake walikufa, na kanisa ikabaki kanisa. Shetani alijifanya na same, akajidisconnect mbinguni. Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu alipomwachilia malaika alipigwa, na mbinguni bado ipo. Kuna watu kama akina Judas walikuwa wameaminiwa sana na Yesu mpaka wao ndio wanaweka pesa, but ilifika mahali wakajidisconnect. Wakati walijitoanisha, Bible inasema ya kwamba Judas alijinyonga na alikufa kabla ya Yesu. Unaweza ukawa mpaka unahubiria na Yesu mwenyewe na utaenda jehanamu. Unaweza ukawa pasta yako ni Yesu kama Judas na alienda jehanamu kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya kujitenga kando na Mungu. Mtu yeyote ambaye hayuko connected na Mungu, hakuna kitu cha Mungu kitapatikana. Nawaambia ukweli. And I'm very sorry kwa sababu watu wengi wamejaa makanisani, niko very sure hakuna mahali wanaenda. Mbona Mungu ana shida akisema kazi yake ni nyingi, wafanyakazi ni wachache? Kwa sababu kila mtu akitumikia Mungu, kwanza kitu ya kwanza anataka kujua nitafaidikaje, gataithika na ki. Kwa sababu watu waliacha kusahau, walisahau na kutumikia Mungu. Watu wamesahau na kujitoa kwa Mungu. Watu wamejidisconnect na services. Hapo kuna watu wako nyumbani, kanisa zilifungwa na zikifunguliwa hata anakuja ni mwili peke yake itakuja kanisani, spirit yake imepotea yote. Wacha nisome maandiko bio bio nimalize. First Corinthians chapter number 15, First Corinthians 15 verse number 33. We, hata mimi natumangwa saa nyingine nauliza Mungu, haya. Alafu we haijafika 15, hii ni second. Nataka First Corinthians. First Corinthians iko na 15. Exactly verse number 33. Biblia yangu inasema hivi: Do not be misled. Do not be misled. Bad company corrupts good character. Do not be misled. Bad company corrupts good character. Zingine zinasema good morals. Usidanganywe. Bad company. Ni wanaume wangapi wamepoteza nyumba zao kwa sababu ya marafiki? Ni wanaume wangapi, ni wanawake wangapi wanasema wanaume ni mbwa kwa sababu ya wanawake wengine wamekuja kwa plot, wameanza kukaa hapo kushare kitu ambacho Mungu alikaa chini akatengeneza, unasema ni mbwa. Ni watu wangapi wamepoteza baraka zao kwa sababu ya marafiki? Niliwaambia Sunday, mtu anaitwa Abraham alifika mahali akamwambia Loti, aidha unataka ama hautaki, hatuendi na wewe tena. Najua ni mimi nilikubeba, lakini chagua pande yenye utaenda. Sitatembea na marafiki ambao Mungu hayuko na wao. Wapendwa wako wengi ni wale wanamjua Mungu ama ni wale ambao hawamjui Mungu? Simu yako watu ambao umejaza ni watu ambao wanajua Mungu ama ni wale hawamjui Mungu? Kwa sababu ninasema usidanganyike, usitudanganye. Bad company brings evil morals. Mambo machafu machafu yanayotendekea watu ni marafiki waliojiunganisha na wao. Mambo mazuri mazuri inayofanyikia watu ni wale watu walijiunganisha na wao. Daudi hakuambiwa na Mungu aendage kanisa. Daudi ni marafiki wake. Anasema, na nilifurahi sana wakati mliniambia twende kwa nyumba ya Mungu. Kuna watu wanakuambia mwende kwa nyumba ya Mungu na kuna mtu mwingine atakwenda mwenda kuambia mwende kwa mchawi. Siku hizi watu hawaendi kwa uchawi, wanaenda kwa TV, wanaenda Facebook. Kipata kile anaona ati kwa sababu kimepostiwa, zile grupu mnaingia. Do you know macho ya watu wengi itawapeleka jehanamu? Siku nyingine itakuja niwahubirie hiyo. Na nilihubiri wale mnaweza fuatilia mahubiri yangu ya last week. Ya kwanza ilikuwa ni macho. Macho imepeleka watu jehanamu. Macho imefanya Mungu abariki mtu, anakuambia hii ndio njia. Wewe ukiangalia hauioni, unapitia njia nyingine. Wacha ninataka kusoma maandiko bio bio, watu waweze kubarikiwa pamoja nami hapa. Hata mimi nasikia niko challenged kama wewe. Niko challenged kama wewe. Kwa sababu mambo mengine Mungu ana complain nayo ni mambo tunaweza tukaondokea, lakini tumedecide hatutoki hapo. Akeshe Alale akiomba afanye nini, hatutoki. Kitabu cha Proverbs chapter number 17 verse number 17 kinasema, "A friend loves all times and a brother is born for adversary." Rafiki anapenda kila wakati, lakini ndugu, kuna mtu tunaitaka a friend, a brother, a sister, anakuwaka amewekwa kwa sababu ya siku ya ubaya. I don't know kama hiyo ndio jina nzuri, adversary, pastor, ni nini hiyo? Siku ya mateso hiyo, siku yenye mtu anakuwaka ana faint. Kuna watu mnazaliwa na wao, hawa marafiki na kuambia wanakaa kama Esau na Jacob. Wakati Esau ameenda kutafuta kitu ambacho anataka ni abarikiwe, Jacob anajipresent. Huyu hata sio rafiki, ni kuzaliwa amezaliwa na yeye. Unakuta Jacob amechukua baraka ya Esau hata kama amezaliwa na yeye. Kuna watu uko nao katika maisha yako, hautawahi pata baraka za Mungu juu kila wakati ukienda kubarikiwa wako hapo, kila wakati ukitaka kufanikiwa wako hapo. Na ndio kuna watu ukiambia mambo yako yenye iko ndani ya roho yako, ujue kutoka hiyo siku umeisha. Tafuta ni nani unaambia siri zako, kwa sababu Biblia inasema kuna rafiki ambaye anakuwaka karibu kuliko hata ndugu yako. Mtu anaaminiki mtu juu amezaliwa na yeye. Esau aliamini ndugu yake, alipoteza baraka. Na kuna Biblia inasema kuna rafiki mwingine anazaliwagwa kwa sababu ya siku ya anniversary. Shida yako ni hii, mtu ambaye amezaliwa juu ya siku yako ya machungu na uovu, mmewahi kukutana na yeye? Mtu ambaye anajua mahali kazi yako iko. Let me tell you the truth. Kuna mtu sahi mkikutana kesho utakuwa choo, ama kesho utakuwa na gari, ama kesho utakuwa unapanga kwenda ng'ambo. Kuna mtu mkikutana maisha yako yataanza mwelekeo mpya. Kuna mshirika akikuja hii church mambo yataanza kufanyika na njia nyingine. Kuna watu specifically mnahitaji, kuna connection ambayo lazima uombeshi tu, uombage Mungu juu si kila mtu amekubebea baraka, sio kila mtu anahitanishwa na wewe. Watu wengine wametumwa na shetani. Biblia inasema kuna marafiki wanazaliwa kwa sababu ya siku ya ubaya. Hao ndio wanakujaga wanasimama na wewe. Umewahi kuona siku ambayo mama amepoteza bwana yake anazikwa? Kuna mama mwingine anasimamaga na yeye, ana shida akimsugua na hapa nyuma. Unashindwa kwani kilio inakuwaga hapo ama inatulizwagwa hapo. Anasugua the whole day. Analia huyu akilia. Anafanya hivi. Unajua Yesu alizika Lazarus, hakuenda kumzika. Lakini wakati alifika akakuta vile watu wamekuja kumzika na vile wanaomboleza. Yesu alipofika tu kwa gate alianza kulia kwa sababu yule mtu amekufa ni rafiki. How I wish Mungu atakufanya rafiki yake. Kuna mtu akijaribu kukuguza, Biblia inasema kuna watu ukijaribu kuguza maisha yao ni kama unacheza na macho ya Mungu, ni kama unafanya Mungu macho hivi. Mungu atakuondoa kama haujui. Kuna watu specifically, watu very special before God. Mungu hajatutoshanisha, hapana, hatukuwagi the same. Mambo yanadifa. Kuna watu hawatokeagi hapa mbele na labda ni wao wanafanyaga tuhubiri na siwajui. Kuna watu wananiombeaga usiku na mchana, wanaomba kwa sababu ya ministry. Wao wako hapo. Niliwaambia sana, kuna pastor alizika mzirika, kutoka hapo kanisa haikufanyika muujiza tena. Wakati aliomba Mungu alimwambia, mlizika yule mama alikuwa anaombea miracles kanisani. Kuna watu haujui na wamekubebea breakthrough ya maisha yako yote. Sasa mimi kama kuna maombi ninaomba 2020 ni Mungu aanze kuniconnect na wao. Sio wengi, lakini Mungu aliunganisha na wao. Hawa wengine ni wakusalimia ukienda, kusalimia ukienda. Shida inakujaga hii. Wakati Shilo umeleta marafiki wabaya karibu na wewe, wana occupy space. Na Mungu anasema mpaka watakapoondoka ndio nitaleta yule anastahili. Ndio kuna kuwaga na vitu zinaitwa replacement. Unaweza ukapoteza line na upoteze namba, lakini ukibaki na line yako, unajua marafiki wako wa kitambo wakikupigia utasave tena, lakini ukichange namba umepoteza watu. Juu umekosa connection, reconnection imepotea. Oh my God, I hope mnashika kile nawaambia. Kuna watu lazima turudi kwa Mungu. Anasema nirudieni nitawarudia. Chokererai na ningekumushokerera. Kwa sababu ya nini Mungu anasema tumrudie? Tulikuwa connected na yeye, tukapoteana. Hata kuna marafiki mimi wananiachanga, tunaachana, alafu tunakutana, tunarudiana.
Wazee wanakosana na mke na wanafika na hapo wanasema hapana, anakuja. Anakuja kweli. Anakuambia hapo serious. Tafadhali rudi. Na anakuambia atakubebea nguo. Siku hiyo ndio mama anabebwa kwa bagi na nyinyi mwachake vituko. Akitaka kubeba wacha abebe. Ni dhambi zake anatubu. Akisema atabeba bagi na mtoto wacha abebe. Lakini wacha kuuliza watu wataona namna gani? Wacha mtu atubu. Unasikia Beth Kim? Kim akileta hiyo story, wacha abebe bagi. Yeye ndiye alifanya makosa. Juu wanajijazaka siku ya kwanza juu atakula ile chakula ilikuwa imebaki. Siku ya pili anakula sukari. Siku ya tatu hakuna chakula. Na akikuja na maziwa, hata kiberiti yenyewe anakupigia simu ukiwa umetoroka, umwambie unawekaga wapi? Hata halo, ukoraia terere, uigeta kwa kiberiti. Unawekaga wapi majani chai? Huyo ni mwanaume asaidia bibi kupika. Mwanaume, mtu anasaidiaga bibi saa ingine, ndio akitoroka unajua mahali majani ipo na mahali kiberiti inawekwaga. Hiyo ni secret ninawaibia. Siku anasema leo tutacheka. Oh my goodness. So marafiki wabaya wanafanya ukae maisha mabaya. Kuna mtu alisema hivi ni anaitwa Reverend Lucy Natasha. Anasema when bad friends evacuate your life, when bad friends come out of your life, bad things stop happening to your life. When toxic friend wanaondoka, mambo ambayo ni toxic yanafanyikia kwa maisha yako yataacha kufanyika. Kama Reverend Wamuea anahubiri online, nikiacha kuhubiri online hasitahubiri tena. So kuna mambo, kuna watu wakikuondokea wanaondokaga na shida zao. Na ndio usipembeleze mtu ambaye haukumkosea lakini anachukua virago anaenda. Ukimuuliza ni nini, anakuambia hakuna. Kuna watu unaita marafiki wako, na kama kuna maombi ninaomba ni marafiki wa uongo, wachoke kukaa na wewe. Rafiki wa uongo achoke, waanze kujipatia shughuli. Na ukiona mtu ambaye haujakosea anaenda, wacha aende na usifuate. Lakini kama ulimkosea, enda ukaombe msamaha. Nakuja kumalizia sasa. Proverbs 18 verse number 24. 18:24 inasema hivi: A man of many companions may come to ruin, but there is a friend who sticks closer than a brother. Mnajua companion ni watu mlishirikiana vibaya sana na wao, watu ambao hawako na mchezo. Biblia inasema ya kwamba mtu ambaye ako na hao watu wengi, marafiki wengi, ataanguka, sio kusimama. Mtu ambaye ako na marafiki wengi ataanguka. Wewe unanunua kosoni ya kiti, kwako kuna kuchaka watu 10 kwa pande. Wewe shida hapo ukisema wageni ni baraka, wanaikalia wanaikalia, kanakuwa hivi. Kwa mtu ambaye hakuna wageni, iko tu vile alinunua. Wewe utarudi kwa duka mara nyingi kuliko yule ambaye anajikalisha. Mweikalia ndari bara, hanaga vita. Lakini ona kwa yule mama wa mama wote wanakutanaga kama yeye ndiye chairlady wao, kuna ishiki vita. Kuna watu wakikaribia maisha yako hautawahi kosa vita, na kuna watu wakiondokea maisha yako hautawahi pata vita tena. So Bible inasema vizuri, a man of many companions may come to ruin, but there is a friend who sticks closer than a brother. Maombi yako yamekuwa haya tu. A man who stays closer than a brother. Huyu mtu anakukaribia kuliko ndugu yako, kuliko dada yako. Huyo mtu ni nani? Mungu akuunganishe na hawa watu, sio wengi, lakini ukiwa identify ujue ni akina nani, hautawahi struggle tena. But problem ya kwamba watu wengi maisha yao yamejaa marafiki ambao hawafai kuwa connected na maisha yao. Mungu atuhurumie kwa jina la Yesu Kristo. Nakimbia sana, niko Proverbs 27 verse number 17. Proverbs 27:17 nasema, as iron sharpens iron, so one man sharpens another. Kama vile chuma inatengenezaga chuma ingine, ndivyo mtu anatengenezaga mtu mwingine. Watu wengi sana hivi mlivyo sio vile mlizaliwa. Watu wengi watakufa vile hawakuzaliwa kwa sababu ya watu ambao wako na wao.
Watu wanakujaga kushape maisha yako, aidha kwa uzuri ama kwa ubaya. Sasa mimi naongea mambo ya connection. Connection yako na hawa watu wanaokuja kukuchoka vibaya ilitoka wapi? Lazima udisconnect maisha yako na watu wengine, na sio ya kwamba utakuwa umewachukia. Biblia inasema kama vile chuma inanoa chuma ingine, ndivyo watu wananoana. Mimi nimekaa kwa plot ingine kabla nihame, nikasikia mama ameenda ushago, amekuja na mahindi gunia moja, akaenda Thika akachange ikakuwa unga, akakuja akaweka kwa dada mwenzake hapo neighbor. Sasa bwana yake anamwachiaga pesa, anaenda kununua kiunga, ananunua kwa neighbor, anajiwekea pesa. Unaniambia hiyo familia